Wezi wana macho ya aibu aibu, maana hana confidence. Nguo alizovaa ukiona ni oversize, alibeba ya mtu mahali. Kwa nini hajavaa nguo oversize yake? Mwangalie suruali aliyovaa, angalia mashati aliyovaa, angalia mgauni amevaa, utafikiri ile ya kufukuzia ndege kwenye mpunga. Ni kwa sababu sio saizi yake, alibeba mahali. Mwangalie hata hapo chini, kiatu kinamtosha, hajaweka mavitambara, maana inawezekana hiyo sio saizi yake. Mavidole yamepitiliza mbele, utafikia na kagua mawe barabarani. Ni kwa sababu aliiba. Yaani kuna watu kila kitu alicho nacho ni cha uwizi. Muulize jirani yako, hiyo simu ulinunua shilingi ngapi? Kama hujaiba ya watu. Wako watu ni vibaka, wametupa tabu. Tunakaa kwenye mitaa kwa shida, wametuongezea gharama ya maisha. Hayo makufuri tunanunua kwa ajili yao, hiyo milango na magrii na machuma, paka wengine wameweka na walinzi nje kwa ajili yako wewe. Hiyo dhambi siku moja itakutokea puani. Usipookoka na kuacha hiyo dhambi, maisha yako yako hatarini. Unatembea kwenye danger zone. Ipo siku utakamatwa, petroli itakuhusu, virungu vitakuhusu. Kwa nini unatuweka roho juu juu, roho juu juu kwenye dunia yetu? Tunashindwa kuenjoy kwenye dunia baba yetu Mungu wetu aliyetuweka, kwa sababu ya uwizi wako wa kukaba watu usiku. Hutaki kufanya kazi, unataka shortcut, upate vitu kwa mkato mkato. Ipo siku vitakutokea puani, ipo siku vitakuishia wewe. Umefilisi mali za watu, na ni kijana mdogo ambaye ungefanya kazi ule kwa jasho lako, lakini unakatisha kwa kutaka vitu vya watu vya haraka haraka. Dhambi ni mbaya. Ndio maana tukihubiri hutuelewi, kwa sababu unajua kwamba kupitia hiyo dhambi ya uwizi, hiyo dhambi ya umalaya, ndio una survive hapa Mombasa. We unakuweje mtu aina gani unaishi kwa dhambi? Kila unachokifanya unafanya vitu kwa kuharibu maisha ya watu. Biblia imesema tutakula kwa jasho. Jasho, kila mmoja afanye kazi. Hasa wewe huna kazi, unasubiri kuiba iba. Yesu akamwambia, unasemaje Bartimayo, nikusaidie nini? Yule Bartimayo akasema, nimelijua shida yangu, wala hata usinisumbue. Najua mimi ni kipofu.